Jina la Yesu, Mungu wetu na Baba yetu, sante Bwana kwa ajili ya asubuhi njema, sante kwa ajili ya ibada hii ya pekee ambayo haijawahi kutokea, ni siku ya kwanza. Mungu, tunashukuru kwa ajili ya upendo wako wa ajabu. Umetenda mambo makubwa, umetenda mambo mengi. Bwana Yesu, tunashukuru kwa ajili ya asubuhi hii njema. Uonekane sasa katikati ya ibada hii, ukitenda mambo makubwa na ya ajabu, ukiponya, ukiokoa, ukibariki. Tunakuja mbele yako Mwokozi mwema, tukiendelea kukuinua wewe, tukiendelea kukutukuza wewe, tukiendelea kukukimbilia wewe. Hatuna mwingine wa kukimbilia, ni wewe peke yako Mungu wa mbinguni, ni wewe peke yako unatosha. Jina lako likitajwa mambo yanatokea. Hauna kiambatanisho, haitumiki mafuta, vitambaa vitumiki, chumvi haitumiki, jina lako pekee. Na umesema kwamba tuweke mikono yetu kwa walio na afya, Mungu wa mbinguni, ambaye wana magonjwa na utawaponya. Asante kwa ajili ya neema yako ya ajabu, asante kwa ajili ya utukufu wako wa ajabu. Na ileta mikononi mwako sadaka hii, Mungu aende kuibariki, ikafanye kazi katika shamba lako. Kabariki wote waliotoa, ukawalinde, ukawatunze, na ukaendelee kuonekana katika maisha yao, na endelee kuonekana katika maofisi yao, na endelee kuonekana katika mifugo yao, na endelee kuonekana katika biashara zao. Bwana Yesu, ninashukuru, asante kwa ajili ya siku njema na asante kwa ajili ya yote, na ikabidhi mkononi mwako sadaka hii Mungu, ikatumike sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu, jina kuu la majina yote. Baba, naomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Pigia.
Naomba uketi uweponi mwa Bwana. Mahali hapa ni pazuri na Mungu anaishi hapa kwa kweli. Nami nimejaa furaha nyingi na nimejawa na shukurani nyingi kwa huyu Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa sababu ya wema na fadhili zake. Majumba sita, Mungu ametupenda sana. Majumba sita, Mungu ametupendelea. Mungu ametupa watu wazuri sana katikati yetu, waliookoka vizuri na wanaompenda Yesu sana na wamekusudia kuingia mbinguni. Niende kwenye neno la Mungu. Asubuhi hii nimesikia msukumo ndani yangu nizungumze juu ya mwenye huruma. Yesu ni mwenye huruma. Yesu ni mwenye huruma. Nataka nimlete huyu mwenye huruma, nimseme vizuri huyu mwenye huruma, nimtangaze huyu mwenye huruma. Mimi napenda kuhubiri habari za Yesu. Nasikia raha kutangaza habari za Yesu. Napenda kuthibitisha ukweli wa Yesu kwa sababu nimemuona ni mtu mwenye huruma. Yesu anajali. Kitabu cha Injili ya Marko, Marko Mtakatifu sura ya 5. Sio habari ngeni, lakini Roho Mtakatifu atatupeleka kwenye engo ambayo yamkini hukuwahi kuwaza. Maana Roho ndiye anayetupa tafsiri na ndiye anayetupa mafunuo, na yeye anajua hitaji la mioyo yetu. Marko Mtakatifu sura ya 5, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara akakutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu ya kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Na alipomuona Yesu kwa mbali, akapiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu alimwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akawauliza, jina lako nani? Akajibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu wakatoka wakawaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremkia kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Mungu atukuzwe. Nataka nizungumze mambo matatu kwenye habari hii kuhusu Yesu Kristo. Ninaposoma maisha ya Yesu, ninapotafakari maisha ya Yesu na huduma yake, moyo wangu unafarijika sana, moyo wangu unajawa furaha, kwa sababu maisha na huduma ya Yesu ilijielekeza kusaidia wanadamu. Maisha na huduma ya Yesu ilijikita kuwahurumia wanadamu. Yesu wakati wote aliwaza juu ya wanadamu, alifikiri juu ya wanadamu, na alichokuwa anawaza na kufikiri ni taabu ya wanadamu, mateso ya wanadamu, magonjwa ya wanadamu, dhiki ya wanadamu, huzuni na misiba, vilio visivyokoma. Akashikwa na huruma, akashikwa na upendo, kwa kuwa alikuwa na uwezo wa kutatua matatizo. Akahakikisha kila itwapo leo anashughulika kutatua matatizo ya wanadamu. Yesu ni aina ya kiongozi aliyejielekeza kusaidia watu. Ni aina ya mtumishi aliyebeba maisha ya watu. Ilifika wakati hata hakujihurumia yeye, hata hakujikumbuka yeye, kwa sababu ya shida na dhiki za wanadamu. Wakati wake hapa duniani, taifa la Palestina au Israeli hii ya leo ilikuwa ikitawaliwa na Mrumi, na watu walikuwa kwenye kongwa la utumwa. Kulikuwa na uonevu dhidi ya watawala wakiwaonea watawaliwa. Kulikuwa na dhiki na shida na mateso mengi. Watu walipoteza haki zao, walipoteza uhuru wao, maisha yalipoteza furaha, ile ladha ya maisha haikuwepo. Kana kwamba haitoshi, naye shetani Ibilisi akawaonea watu, akawatupia watu maradhi, akawatupia watu magonjwa, akawafanya watu waishi maisha duni, maisha ya mateso. Akageuza baadhi ya maisha ya watu wawe kama wanyama. Habari tuliyoisoma hapa ni ya mwanaume ambaye aliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, lakini mapepo wachafu wakamvamia, na walipomvamia wakaiharibu akili yake, akatoka nyumbani akaenda kuishi makaburini. Hapa tunaona namna ambavyo shetani anavyoweza kuleta maafa, uharibifu, huzuni kwa familia na kwa mtu mmoja mmoja. Tujaribu kufikiri kwamba huyu baba alikuwa na mke na sasa akavamiwa na mapepo, na mapepo yanamtoa nyumbani. Kwa hiyo mkewe akabaki bila mume. Tujaribu kufikiri kwamba huyu baba alikuwa na watoto na sasa mapepo yamemvaa, yameharibu ufahamu, Chukua akili, yanamtoa nyumbani, yanampeleka akaishi makaburini. Kwa miaka mingapi Biblia haisemi, lakini tunachoweza kufahamu kwamba kwa yeye kuiacha familia, kumwacha mke na kuacha watoto, familia ilipita kwenye jaribu gumu la kuendesha maisha. Maana mwanaume ndiye mtafuta riziki, ndiye breadwinner. Sasa ameiacha ndoa, ameacha watoto, jukumu la malezi limebaki kwa mama. Hii nyumba ilikuwa na huzuni, hii nyumba ilikuwa na fadhaa, hii nyumba ilikuwa na mateso. Moja, haina riziki, haina kipato, kwa sababu mleta riziki amefanyika kichaa na yuko makaburini. Lakini mbili, wamempoteza mpendwa wao, mtu wa karibu sana na wao, mtia moyo, mleta faraja. Mama amepoteza mume, watoto wamepoteza baba. Hajafa, lakini anaishi akiwa ametengwa na familia, akiwa mkimbizi kwenye nchi yake mwenyewe. Maana mapepo yakamfanya asikumbuke familia, asirudi kwenye akili, aishi makaburini. Lakini mbili, wazazi wakapoteza mtoto. Kama alikuwa ni mtegemezi kwa familia, basi kukawa na huzuni kwa wazazi. Kwa hiyo haya mapepo yakasababisha familia ya huyu mtu iwe na machozi, iwe na huzuni. Na hizi, ndugu zangu, ndio kazi za shetani. Shetani hana huruma na wewe, hana huruma na mimi, hana huruma na mwanadamu awaye yote. Biblia inasema ni mapepo wachafu waliompagawa, waliomtoa kwenye utu na ubinadamu, yakampeleka makaburini, akaishi mbali na familia, akapoteza utu wake, akapoteza familia yake. Na hivyo ndivyo shetani anavyotaka afanye kwa mwanadamu awaye yote chini ya jua. Wewe unanisikiliza, napenda nikusihi, ni vyema umkubali Yesu, vinginevyo umeacha mlango wazi kwa huyu adui shetani aharibu maisha yako. Habari hii haiji tu kwetu ili kuona kilichotokea, si historia tu, lakini ni fundisho, ni somo kwamba shetani yupo, na shetani na mapepo, na mapepo hayataki furaha yako, hayataki ndoa yako, hayataki amani yako, hayataki maendeleo yako. Yanataka yakutoe kwenye ndoa, yakutoe kwenye watoto, yakuchanganye akili, uishi kama mnyama wakati wewe ni mwanadamu. Biblia inasema mtu huyu alikuwa akifungwa na minyororo na anaikata. Hakupatikana mtu mwenye nguvu wa kumshika. Aliishi makaburini akijikatakata kwa mawe, maana ana mapepo mengi. Kwa yeye kuishi makaburini akasababisha yale makaburi yasitumike tena kuzika watu. Kwa hiyo jamii ya mji ule ikakosa eneo la mazishi. Hiyo ikawa shida pia ya jamii, shida ya wakazi wa kijiji hicho, maana alikuwa na nguvu nyingi, watu wasingeweza kupeleka maiti pale halafu waendeshe misa au ibada za mazishi, maana huyu angewavamia na angepiga kofini yao au jeneza lao na kuwafukuza. Kwa hiyo watu wakayaacha yale makaburi, makaburi yakapoteza matumizi yake. Labda ni serikali iliandaa eneo lile kuwa eneo la maziko, lakini sasa halitumiki tena kwa ajili ya maziko. Hasara kwa kijiji, hasara kwa serikali. Wanakijiji wanahangaika wapi watazika marehemu wao. Labda nyumba fulani imefiwa, wanapolia kwa ajili ya msiba na wakitafakari kuhusu maziko, wanajiuliza tupeleke wapi mwili wa marehemu. Wengine wanashauri twende kwenye makaburi yale, na mwingine anasema pale kuna kichaa, kuna mtu ana nguvu, hashikwi na watu, atatufukuza, atatudhuru, atatuumiza. Hii ndio kazi ya mapepo. Haiishi tu kuharibu maisha yako, inaharibu Mpango mzima wa kijiji, inaharibu mpango mzima wa serikali. Ndio maana kanisa lipo kusaidia serikali, kanisa lipo kusaidia kijiji. Mapepo hayatolewi kwa fedha, mapepo hayatolewi kwa tiba, yanatolewa kwa jina la Yesu Kristo. Na ni watakatifu na ni kanisa pekee ndio linaweza kutoa mapepo. Kijiji kikapoteza eneo la maziko. Lakini si hivyo tu, Biblia inasema hakuna aliyeweza kupita njia ile. Kama hayo makaburi yalikuwa katikati ya kijiji na kijiji, na ili mtu aende kijiji cha pili sharti apite hapo, asingeweza kupita, kwa sababu kuna mtu ana nguvu kama shetani. Kuna mtu amepagawa na mapepo, mtu mzuri muungwana, lakini kavamiwa na mapepo, njia ikakosekana, hakuna aliyeweza kupita hapo. Kwa miaka mingapi? Biblia isema. Tunachojua kwamba huyu ndugu alitawala lile eneo, alimiliki lile eneo. Ndicho shetani anachotaka, avuruge mipango mizuri tuliyonayo, avuruge makusudi mema tuliyonayo, atawale maisha yetu, atawale biashara zetu, atawale nyumba zetu, atawale kijiji chetu. Shetani ni muharibifu, shetani ni muongo, shetani ni muuaji, hana huruma. Kama ilikuwa ni njia ya kuelekea shambani, basi wakulima wa kijiji kile ilibidi washindwe kupita, na kwa kushindwa kupita wasingezalisha mazao. Kama ilikuwa ni njia ya kuelekea hospitali, basi wangeshindwa kupita, na kwa kushindwa kupita wangepoteza wagonjwa wao kwa kukosa tiba. Kama ilikuwa ni njia ya kwenda sokoni, wasingeweza kupita, ili lazima watafute njia nyingine ili wafike sokoni. Huyu ndugu kwa sababu ya mapepo akasababisha adha kwa wenzake, akasababisha usumbufu kwa wenzake. Hiyo ndio kazi ya shetani. Ndio maana tunahubiri kwa nguvu zetu zote, ndio maana tunatangaza habari za Yesu Kristo, ili shetani asiwe kikwazo cha wewe kusafiri kwenye maisha yako, ili shetani asiwe kipingamizi cha wewe kuishi maisha ya ustawi, ili shetani asiwe kipingamizi cha serikali kuhudumia watu. Na shetani anatoka tu Yesu Kristo akijidhihirisha. Na ndio maana kanisa ni la muhimu sana katika jamii, ni la muhimu sana kwa wanadamu, kwa sababu nguvu ya kanisa ndiyo pekee yenye mamlaka ya kufukuza shetani. Na TAG Majumba Sita itahamisha mapepo na mashetani yote kwenye nyumba za watu, kwenye mitaa na kwenye vijiji. Tumekuja hapa Majumba Sita ili kutangaza uhuru wa wanadamu, ili kutangaza afya ya wanadamu, ili kutangaza uzima wa wanadamu, kwa sababu tumembeba Yesu, na Yesu ni jina kubwa. Akitokea pepo zinakimbia. Kama unaamini sema haleluya. Glory to God. Hakukuweko mtu wa kumshika. Ndivyo ilivyokuwa na ndivyo ilivyokuwa maisha yake. Lakini siku moja, saa asiyoidhani, majira asiyoyajua, mtu mmoja alipita mahali pale, akavuka ng'ambo, akaingia kwenye kijiji cha Wagerasi. Naye sio mwingine, ndio huyu ninayemhubiri, ndio huyu ninayempenda, ndio huyu ninayemtumikia. Wewe unaweza usimthamini, mimi namjua. Wewe unaweza umdharau, mimi namheshimu. Ndiye aliyemsaidia huyu baba. Haikuweko serikali wakati huo kumsaidia, hawakuweko wenye nguvu wakati huo kumsaidia, hakuweko mwanadamu wakati huo kumsaidia, lakini alitokea mtu mmoja aliyejaa huruma, anaitwa Yesu Kristo. Biblia inasema akavuka ng'ambo kwenda kwa Wagerasi, na alipokuwa mbali, huyu mwenye pepo akamuona, akamkimbilia na kumsujudia na kumwambia, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu Aliye juu. Anayesujudiwa ni Mungu peke yake. Kama huyu jamaa alimsujudia Yesu, ni tangazo kwamba Yesu ni Mungu. Lakini akasema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Kuna wanaosema Yesu sio mwana wa Mungu, lakini majini, mashetani na mapepo yanajua fika kwamba ni mwana wa Mungu aliye juu. Nataka nitangaze mchana wa leo, dunia yote ijue kwamba Yesu ni Mungu, ndio sababu amesujudiwa. Yesu ni mwana wa Mungu, ndio sababu mapepo yamekiri tuna nini nawe. Kwa hiyo mimi sijui wewe falsafa ulionayo, filosofi ulionayo, elimu ulionayo, mimi najua neno moja, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye juu. Haleluya. Ukijua hiyo itakusaidia. Ukijua hiyo itakuponya. Ukijua hiyo itakuokoa. Mapepo yanajua. Unahangaika kuyafukuza kwa ilizi, kwa ubani, kwa kusomewa somewa. Hayajui hicho na hayaogopi hicho. Akitokea Yesu, yanajua ni mwana wa Mungu aliye juu. Unahangaika na maji, unahangaika na vitambaa, unahangaika na mafuta, haimtishi shetani, hata yeye anavyo vya kwake. Shetani anakimbia tu akitokea Yesu Kristo, maana anajua ni mwana wa Mungu aliye juu. Leo nakuletea aliye juu, mwana wa Mungu. Yatosha masumbufu yako, yatosha mateso yako. Yamkini naongea na mtu hapa kwa sababu ya mapepo, ni kama huyu mtu wa Gerasi ametengwa na familia kwa sababu ya mapepo, amepoteza utu wake kwa sababu ya mapepo, amekuwa mgonjwa miaka mingi. Hata unanifuatilia kupitia vyombo vya habari, wewe unanisikiliza kwa makini, kama una shida ya namna yeyote iliyosababishwa na mapepo, leo nimekuja na habari njema, ninalo jibu la kweli. Yuko wa kukutoa kwenye hiyo dhiki, yuko wa kukutoa kwenye hiyo shida. Anayeweza kukutoa si mwingine, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye juu. Majini yatasujudu, mapepo yatasujudu, nguvu za giza zitaanguka. Viumbe hao wa kiroho wana nguvu katika hali ya kawaida kuzidi nguvu ya mwanadamu wa kawaida. Na ndio maana ukiingia kwenye shida, watu wanatafuta kwenda kwa viongozi wa dini, wanatafuta mashauri ya viongozi wa dini. Wengine hata wanawachaji pesa, wengine wanawapa masharti magumu, sijui rudi kinyume nyume, sijui funga ilizi. Wengine wanataka mfanye mambo hayapaswi kufanywa na jamii, kwa sababu majini, mashetani na mapepo hayatolewi kwa sindano, hayatolewi kwa vidonge, hayatolewi kwa sala, hayatolewi kwa elimu, hayatolewi kwa fedha. Ni pale tu Yesu akikaribishwa, Yesu akiaminiwa, Yesu akipokelewa. Hakuna jini, hakuna kibwengo, hakuna pepo, hakuna shetani atakayetesa nyumba yako, atakayetesa watoto wako, atakayetesa familia yako, atakayetesa maisha yako. Yesu akitokea, yanakimbia, yanaaga, yanakuacha huru. Wewe unataka kuwa huru, pokea Yesu leo. Unataka kuwa na uzima, pokea Yesu leo. Unataka uponyaji, pokea Yesu leo. Uponyaji ni bure, tumepewa bure, tunatoa bure. Hakuna mponyaji mwingine, hakuna mwokozi mwingine, hakuna mwenye huruma mwingine. Yuko mmoja peke yake aliyemwaga damu kwa ajili yetu wote, naye anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye juu. Ni wewe kufanya maamuzi. Anaweza akakutembelea hata nyumbani ulipo, akakutembelea hata hapo unaponitazama na kunisikiliza, hata kwenye ofisi yako, hata kwenye biashara yako. Sio lazima uje kanisani, sio lazima uite mchungaji, mwite Yesu. Mahali pale pasiri ulipo, wala hata sitakuja, yeye anakupenda, yeye anakuhurumia. Dini yako sio tatizo, ushiriki wako sio tatizo. Anataka moyo uliopondeka, unaoamini.
Amini uponyaji na kusihi na natoa wito usiendelee kuteseka hali Yesu Kristo yupo. Leo ni siku yako ya kufunguliwa. Leo ni saa yako ya uponyaji. Yesu akayakabili yale mapepo, mapepo yakaanguka na kusujudu mbele za Yesu Kristo, na Yesu akayaamuru, tokeni, mwacheni mtu huyu. Amri hii ametupa sisi watumishi wake, na katika ibada hii nitayaamuru yakuachie na yaondoke kwako, na lazima yaondoke kwa sababu Yesu anakuhurumia. Yale mapepo yakapiga kelele, yakamsihi, yakasema, Bwana usitutoe, maana wakati wetu bado, basi tuamuru tuwaingie nguruwe. Yakamsihi Yesu, yakamuomba asiyatoe, lakini Yesu akayatoa kwa yule mtu, yakawaingia nguruwe. Hali ya yule baba ikabadilika, akarudi kwenye akili zake, akarudi kwenye ufahamu wake, akaanza kujitazama, akaona mbona yuko tofauti na watu wengine, nywele hazijachanwa, kuoga hajaoga, mavazi yake yamechakaa, mwili umejeruhiwa vibaya. Baba anajitazama, haelewi nini kimetokea. Baba anajaribu kutafakari, vipi kuhusu mke wangu, vipi kuhusu wanangu? Baba akapokea uponyaji, baba akafunguliwa, kwa sababu mwenye huruma alikutana naye. Yuko mwenye huruma leo, yuko mwenye huruma mahali hapa. Kuna mtu ameteseka sana, kuna mtu ameonewa sana, kuna mtu amelia sana, madaktari wameshindwa kukusaidia, ndugu wameshindwa kukusaidia, pesa imeshindwa kukusaidia, hospitali zimeshindwa kukusaidia. Wewe unajua hali ulionayo, umefika mahali pa mwisho, unalia kitandani na umekata tamaa. Nimekuja na habari njema, yaliyoshindikana Muhimbili, Yesu anatenda. Yaliyoshindikana Ilala, Yesu anatenda. Yaliyoshindikana hapo Amana, Yesu anatenda. Yaliyoshindikana Mwananyamala hospitali, Yesu anatenda. Ni mponyaji, ni mwenye huruma. Mchana wa leo pokea uponyaji wako. Yule baba akafunguliwa, akafunguliwa completely. Ukichaa ukaondoka, kuchanganyikiwa kukaondoka, akarudi kuwa binadamu kamili, kwa sababu Yesu alimhurumia, kwa sababu Yesu alimpenda. Hana undugu naye, hana ukaribu naye, lakini Yesu anawapenda wote. Usiseme kwa kuwa mimi sio mtu wa kanisa siwezi kupona. Yesu anawapenda wote. Maadamu wewe ni mwanadamu, Yesu anakupenda. Na mimi nataka mchana wa leo utoke kwenye msiba wako, utoke kwenye mateso yako. Na ndio maana nimehubiri ujumbe huu. Sitaki uendelee kuteseka, sitaki uendelee kulia. Ile aibu leo inaondoka, ile huzuni leo inakoma, yale maumivu leo yanaacha. Ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Mahali hapa Yesu anaishi na Yesu anaponya. Kanisa hili lipo kutatua matatizo ya watu, na ibada zetu zipo kwa ajili ya kugusa maisha ya watu. Tunakusanyika hapa ili mgonjwa apate uponyaji, ili aliye na huzuni arejeshewe furaha, aliyepoteza tumaini apate tumaini. TAG Majumba Sita tumewekwa hapa kwa kusudi maalum, kuondoa huzuni, kuondoa uteka, kuondoa magonjwa, kuondoa laana, kuondoa mapepo, kuondoa majini. Watu waishi tena, wawe hai tena, wamfurahie Bwana. Kila mwanaume hapa anarejeshewa maisha yake, kila mwanamke hapa anarejeshewa maisha yake. Vilivyoliwa na tunudu na palale na madumadu vinarejea katika jina la Yesu. Ni majira ya urejesho, ni majira ya urejesho. Bwana ametukumbuka, Yesu ametukumbuka. Hatutaaibika tena, hatutalia tena, hatutaonewa tena. Mwenye nguvu ametutembelea, mwenye huruma yuko hapa. Pokea Afya utarejeshwa na nguvu ya jina la Yesu. Tarajia kupokea mema sasa. Kama uko tayari kusali sala hii pamoja nami, naomba pale ulipoinue mkono wako, unasema namtaka Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kama unanifuatilia kwenye television, unanifuatilia kwenye social media, mitandao ya kijamii, na kama unanifuatilia kwenye radio na uko tayari sasa kusali sala hii, sala ya wokovu, pale ulipo amini tu pamoja nami. Na kama upo hapa na unasema nahitaji sala ya wokovu, basi wewe ulioko hapa inua mkono wako juu nipate kuona. Wewe uliye mbali nami hapa, uko kwenye vyombo vya habari, popote ulipo unaweza kuweka mkono wako kifuani. Nataka nisali sala hii ya maana sana, sala ambayo itampa nafasi Yesu kuingia moyoni mwako, itampa huyu mwenye huruma kuingia na kukuhurumia, huyu mponyaji aingie kwako na kukuponya, akurudishe kwenye nafasi yako. Yesu yuko tayari sasa. Kama upo, rudia maneno haya, sema nyuma yangu. Naomba mkutano wote tuungane na wengine wote wanaofuatilia mahubiri haya kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Hebu tuseme, Ee Mungu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Kwa moyo ninaamini hata kupata haki, kwa kinywa ninakiri hata kupata wokovu. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, aliteswa, alikufa kwa ajili ya dhambi zangu, na siku ya tatu Yesu amefufuka kwa ajili ya wokovu wangu. Na kupokea Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu sasa maisha yangu na yakabidhi kwako. Roho Mtakatifu, nizae mara ya pili. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, na kupokea Yesu mtawala wa moyo wangu. Asante Mungu kwa kunisamehe dhambi na kuniokoa dhambi, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Baada ya kusali sala hii, sasa nataka niombe na wewe. Wewe ulioko hapa na wewe ambaye uko kule nyumbani, uko ofisini, lakini unanifuatilia na unasikiliza mahubiri haya, nataka niombe na wewe. Naenda kukuombea nini? Naenda kukuombea baraka, naenda kukuombea amani, naenda kukuombea uponyaji, naenda kukuombea ushindi. Huhitaji kulipa chochote. Yesu atakuponya kwa imani yako tu, na nataka uamini ili upokee uponyaji. Na baada ya uponyaji, naomba unipe shuhuda yale ambayo Mungu ameyatenda kwako, na ni rahisi kunipata. Unaweza ukanitafuta hapa TAG Majumba Sita, panafikika. Njoo utoe ushuhuda wa yale ambayo Mungu anaenda kukutendea. Sasa naomba ufunike macho. Wewe unayesema nataka uponyaji, na kama uko hapa unaweza kusimama ukaja hapa mbele. Na wewe ambaye uko mbali lakini unanisikiliza na kunifuatilia kupitia vyombo vya habari, wewe pia amini tu, na mkono wa Bwana si mfupi, utakufikia pale ulipo. Thank you dear Lord Jesus. Funika macho yako mwenye imani. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu, umetupa amri ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za yule adui, wala hapana la kutushinda. Kwa mamlaka ulionipa, nasema kinyume na ugonjwa, nasema kinyume na udhaifu, yule anayeonewa na magonjwa ya akili kama huyu mwanaume wa Gerasi, nafungua ufahamu wake sasa. Pepo uliyekamata ufahamu na kuamuru toka katika jina la Yesu, achia ufahamu wake. Nasema na unayesumbuliwa na kansa, unayesumbuliwa na kisukari, magonjwa mabaya yasiyo na tiba yanayosababishwa na virus, niko La Yesu, na yaamuru ya kuachie kwenye damu yako, ya kuachie kwenye mwili wako, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambao unaonewa na nguvu za giza, unaonewa na mapepo na mashetani na majini, kama alivyoonewa yule mtu wa Gerasi, yale mapepo yaliyokuwa legion kwa idadi kubwa yalimfanya awe kichaa. Yeyote ambaye ameteswa na nguvu za giza, shida ulionayo imesababishwa na mapepo, imesababishwa na mizimu ya nyumba ya baba, imesababishwa na mizimu ya nyumba ya mama. Umekuwa ukionewa kwa sababu ya mizimu ya kwenu, umekuwa ukiota ndoto mbaya, umekuwa ukipoteza pesa kwa njia za chuma ulete, umekuwa ukiugua mara kwa mara, umekuwa ukitafuta msaada kwa ajili ya afya yako, umekuwa katika hali mbaya ya kupungukiwa damu mara kwa mara, umekuwa na mateso ya mifupa na mishipa yako, umekuwa na wakati mbaya wa kiuchumi, wakati mbaya wa elimu, umekuwa katika kutengwa na jamii, maana huna cha kuproduce kwenye familia, huna cha kuchangia kwenye jamii. Wengine mnalogwa na wachawi na washirikina, wanatesa maisha yenu, wanatesa kazi zenu, wanatesa biashara zenu, katika jina la Yesu Kristo. Leo ni saa ya uponyaji, leo ni saa ya kufunguliwa. Nasema kinyume nayo majini ya kike na ya kiume, hayo mapepo na hiyo mizimu iliyokamata tumbo la uzazi, iliyokamata mikono yako ya biashara, iliyokamata utendaji wako, nyinyi mliotumwa kuua, sasa na waamuru toka katika jina la Yesu. Achia tumbo lake, achia afya yake, achia biashara yake, achia kazi yake, achia watoto wake katika jina la Yesu. Huna mamlaka juu ya hiyo nafsi. Nguvu ya Mungu inapita hata kwenye hiyo radio, nguvu ya Mungu inapita hata kwenye hiyo television, inapita kwenye hiyo social media, simu ulionayo wewe ulioweka imani kupitia maombi haya, uzima unaingia kwako sasa, uzima unaingia kwako sasa. Pokea uponyaji wako, pokea afya yako, pokea uzima wako katika jina la Yesu aliye hai. Ninakuweka huru kwa nguvu ya neno la Mungu, kwa nguvu ya maombi. Funguka na uishi tena. Pokea baraka za uchumi, pokea baraka za afya, pokea baraka za fedha, pokea baraka za mali, baraka za masomo, na uishi wewe na nyumba yako, mfurahie upendeleo wa Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu. Asante kwa ajili ya kujibu maombi na asante kwa ajili ya kumponya. Uzima umeingia kwake katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen.